Siku ya pili Jumamosi Novemba 7 mwaka wa 2020, mahakama imetoa hukumu mara moja ya kifungo cha miezi 6 jela kwa mtuhumiwa Kiwele Victor kwa makosa ya kujaribu kutoroka katika eneo panapoendeshwa masambo ya hadharani kwenye soko kuu ya Kirungu. Katika uamuzi wake, Tenga Tunda Marcel, mwenyekiti wa tribunali, amesema:
Vu l'ordonnance loi numéro 78/001 du 20 février 1978 relative à la répression des infractions flagrantes en ses articles 1, 5 et 9, le tribunal statuant publiquement en la procédure relative à l'égard du prévenu Kiwele Kisimba Victor, vu les poursuites en portant la loi la prévention d'évasion des détenus flagrants mise à sa charge et en conséquence le condamne à 6 mois de servitude pénale principale, mois de la présente ordonnance à sa charge.
Kwa kuona sheria nambari 78 kistari 001 1978 kuambatana na makosa kwenye vipengee namba 1, 109, mahakama ikitatua hadharani kwa mwenendo kuambatana na mtuhumiwa Kiwele Kisimba Victor kwa kuona kuonesha pamoja na upande wake kutaka kukimbia kwake na kwa kinyume chake anahukumiwa miezi 6 ya kifungo na faini ya tribunali ya mahakama kuu ikiwa juu yake, na malipo ya faini ifanyike kwa muda unaofaa kisheria, la sivyo anahukumiwa siku 15 kutokana na kesi. Hivyo imeamua tribunali ya mahakama kuu ya Kalemie kwenye masambo ya hadharani.
Foraine de Moba.
Mtuhumiwa huyo amekamatwa na polisi dakika chache baada ya kutoroka, kama ameshuhudia askari polisi mbele ya tribunali.
Bo bwana Kiwele alikimbia shituko pale, akachomoka akaenda fika anaenda kule, na sisi ndio tunamfukuza kule, tunaenda kumbambia kule kwa mwishi, ndio tunaenda tunambambia kule kwa bulula yeye, tunaenda kumleta paka hapa.
Kiwele Kisimba Victor anafuatiliwa na sheria kwa makosa ya kumuua mkewe kwa kumpiga. Kesi yake inasubiri uamuzi baada ya kusikilizwa kwa mujibu wa tribunali. Nikiripoti kwa niaba ya runinga Leo Njo Leo, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.